E bwana, mambo vipi? Katika video yetu ya leo nitaenda kukuelezea kuhusiana na hizi kufuli za fingerprint. E bwana, hii kufuli unatumia fingerprint peke yake, yani inamaanisha unasajili kwa alama ya kidole. Kwa hiyo uhakika kabisa. Sasa kama utamani kufahamu mengi kuhusiana na hii kufuli, kaa wacha nikujuze. Lakini kama utakuwa unahitaji, ni cheki kwa WhatsApp namba 0656 94 81 90. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp ambayo kama utakuwa unahitaji hizi kufuli basi unaweza ukazipata kwangu kwa bei rahisi kabisa, 25,000 tu unachukua yako hii hapa. Na hii kufuli kama nilivyokuelezea, hii jamani inatumia alama ya kidole, na kidole kama hujasajili ama mtu hujamsajili hawezi kutumia. Imagine kama hichi kidole ambacho sijasajili hapa, kwa hiyo siwezi kufungua, na hichi hapa sijasajili siwezi kufungua. Lakini nikiweka hichi kidole changu hichi hapa ambacho nimesajilia, nikiweka tu na umeona alama ya kijani, kufuli inafunguka. Sasa wacha nikuelezee uzuri wa hizi kufuli. Hizi kufuli kama nilivyokuelezea ni kufuli ambayo haitumii funguo. Kwa maana hiyo unapoenda na mishemishe zako mwenyewe huna haja ya kubeba ufunguo. We mwenyewe unasajili kidole chako, zeni unakuja unaweka tu kidole chako inafunguka. Na ni kitu kizuri zaidi kama nilivyokuelezea awali. Hii ni kufuli ambayo unaichaji mara moja na ikisha kujaa full charge unatumia mwaka mzima bila kuichaji tena. Lakini kama mwenyewe utakuwa unapenda pengine ukisha kuifungua uwe unaichaji, sio mbaya, utakuwa unaijalizia. Lakini huna uwezo tena, ama kama huhitaji tena kuichaji, basi sio mbaya. Ni kufuli ambayo inaweza kukaa mwaka mzima bila kuichaji tena. Na kitu kizuri zaidi kutoka kwenye hizi kufuli ni kwamba wewe ambaye unaitumia mwanzo hii kufuli ndiye ambaye unakuwa ni mmiliki. Kwa maana hiyo, kama utakuwa unahitaji kuongeza watu, basi wewe ndiye ambaye unaamuru kwamba nani nimuongeze na nani nisimuongeze. Lakini pia hii kufuli inatumiwa na watu 10. Yaani ukiweka wewe, kuna wengine 9 wana uwezo wa kutumia hii kufuli bila shida yoyote. Lakini sharti uwe umemsajili, kwa sababu akija mtu mwingine ambaye hajasajiliwa hawezi kuweka kidole hapa iko kufuli ikafunguka hata siku moja. Na sasa nikakuonyesha mfano hapa kwa vile unahitaji kuona jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Hebu imagine hii kufuli naiweka chini hapa, zidi angalia kwa vile vidole ambavyo sijasajilia uone kama itafunguka. Ni mimi mwenyewe, lakini kwa vidole ambavyo sijasajilia hii kufuli haiwezi kufungua hata siku moja. Imagine naanza na hichi, na hii umeona hichi sijakisajili, kwa hiyo haiwezi kufungua. Kwa unaona inawaka nyekundu hapo, kwa maana hiyo siwezi kufungua kama unavyoona. Lakini nikiweka hichi ambacho nimesajilia mara moja tu lazima itafunguka. Na umeiona, angalia hii hapo, hichi ndio ambacho nimesajilia, kwa hiyo kufuli imefunguka. Kwa maana hiyo hata wewe mwenyewe utakuwa na uwezo wa kuweka kama kidole kimoja ama viwili ukasajilia, sio mbaya. Lakini unapoweka kidole uhakikishe unakuja kutumia hicho hicho kufungulia funguo yako. Sasa hii kama nilivyokuelezea inaingia watu 10. Lakini pia kama wewe mwenyewe utakuwa unahitaji pengine wale watu 10, pengine utakuwa unahitaji pengine mtu asiitumie, basi sio mbaya, una uwezo wa kumfuta mtu. Kwa maana hiyo wewe ambaye ulimruhusu ili atumie, basi una uwezo wa kumfuta zenu ukaadi tena upya mtu ambaye wewe mwenyewe unahitaji. Na kitu kizuri kama unavyoona hii jamani ni waterproof popote.